Thank you very much. Welcome back to the platform. Nafikiri ni we had a very technical hitch ya network kidogo, but we are now back. We are now back. I was trying to bring you the things that are happening on ground. Leo niko maeneo ya Kaptama ama ukipenda Ground Zero. Nilikuwa tu nimeanza a very beautiful conversation initially hapo venye mlikuwa mmeona in the previous video, but kidogo tukakuwa na issue ya network. So nafikiri it's about time. Nilikuwa nimeanza a very good conversation na mzee Igwe the Boy. Wengi mnamtambua sana as the CEO wa Elgon TV, ama pia ukipenda Elgon Youth Empowerment, pale utampata akiwa ndio kiongozi wa that particular famous group in Mt Elgon. So nafikiri tulikuwa tu tunawachapia venye mambo imeweza kuwa ground. Igwe the Boy alikuwa anafanya tu ile homecoming ya our athletes from Mt Elgon. I think ni under what, under should be under 18 and under 12, whereby they performed very well pale maeneo ya Nairobi na wakatuwakilisha vizuri. So tumekuwa tu we have various TVs in Mt Elgon. Elgon TV ikiwa one of the very famous TVs in Mt Elgon, huwa wanawaletea matokeo tu pindi yanapo jiri wakiwa maeneo ya ground anywhere around Mt Elgon, and they're not only limited in Mt Elgon, any place ambayo wewe uko, Elgon TV huwa wanafanya ile kazi ya kukuletea matangazo yao kwa moja moja kwa moja. So leo kama Mzima Wells, I've been also privileged kukua maeneo haya ya Kaptama na yeah, by good chance pia nimeweza tu kukutana na my fellow journalist na tukasema why don't we have a tete with him so that pia tu tuweze kujua hii mambo ya journalism iko namna gani Mt Elgon, mambo tu ya kuweza kujuza watu so that this one is a space that is growing in Mt Elgon na yeah, him being the pioneer, alikuwa tu kijana wa kwanza kutoka Elgon Ward hapo pia ili tu amefanya kazi kubwa sana in terms of record inaitwa archiving. Ukitaka kujua what happened in certain places mahali gani, and as long as Elgon TV ilikuwa hapo ama Igwe the Boy alikuwa hapo, wanaweza tu kukujuza vizuri because they have those records na wako na hizo archive information. So nafikiri it's about time we have this conversation, tuendeleze hii conversation ambayo tulikuwa tumeanza na mwenzangu Igwe the Boy ambaye atakuwa ananijoin on screens so that we can further this conversation. Vipi Mr. Igwe the Boy?
Ya poa sana na kuangwana wa Mzima Wells. Shukrani sana kwa kuni host hapa siku ya leo eh? Ya ni siku moja bigi sana na tunashukuru sana tukimeet na wenzetu ground.
Yeah, ground iko namna gani bro? Tumekutana hapa Kaptama kidogo.
Okay, kwanza kabisa mi nataka niseme nasikia poa nikiona at least platform zingine zinakuja zinaibuka na pia wanaangazia kile ambacho tunaangazia, at least ku highlight ama ku update society kwa mambo ambayo yanaendelea. Ground iko poa na leo weather ijakuwa mbaya sana, iko medium. Hivi kidogo mida ya saa 9 hapo tuliweza kuangalia hali ya anga na tukaona ni kama mawingu inabadilika. Lakini nashukuru Mungu haijanyesha, lakini kumekuwa na manyunyu kidogo kidogo.
Tumeona uliweza kukaribisha watoto wetu wametoka maeneo ya Nairobi. Wanazidi tu kutengeneza jina Mt Elgon, na you know you as a journalist, nyinyi ndio huwa mnafanya sisi kama you do the bigger part pia of the job apart from them kufanya ile mashughuli. Pia kama journalist najua mnatumia a lot of resources pia kuweza tu kufika mahali pale, because most of these people that are always following the conversation, the platform Elgon TV, wengi wao hukuwa mbali. Wewe kama journalist, maybe some of the various challenges ambazo pia wewe unaweza kupitia tu ndio ufike ground nini, so that you can get that information. I'm very much aware ni platform yako bado hujapata funding, again in terms of equipment, a lot of challenges. Maybe yeah, just share, maybe you just share some of the plights ama zile challenges ambazo wewe tu kama journalist, wewe kama CEO wa Elgon TV wewe unapitia. Mi nimekuwa ground manze, mambo ni ngumu, mambo ni ngumu, na wewe umekuwa for let's say now 4 years, ni kama 4 years. Maybe you just share the experience.
Yeah. Haijakuwa rahisi. In fact, Hii kazi yetu si rahisi. Wewe unajua.
Yeah.
Na kwa hiyo mtazamaji, unadhania kwamba ni kitu unaamka leo asubuhi na kama kuna platform na ukaanza kugrow.
Yeah.
Kila kitu inachukua muda. Inachukua muda. Uliuliza swali la kwanza japo kuwa ukanikanganya kidogo kuhusu wale wanafunzi wetu ambao wamekuwa ni wa ICF.
Nikaruka kidogo. Yeah. Yes.
ICF inamaanisha International IFF, yeah, inamaanisha International Schools Federation. International Schools Federation ambayo iliweza kufanyika kule Ngong Racecourse jijini Nairobi.
Yeah.
Na katika mkoa wa Magharibi wanafunzi 17 waliweza kuwakilisha mkoa wa Magharibi, 14 wakitoka eneo bunge la Mlima Elgon na wale wengine watatu wanatoka eneo bunge zingine katika mkoa huu wa Magharibi.
Yeah.
Kwa kweli ni kwamba kwa sababu katika sub county ya Mlima Elgon mwenyekiti wa michezo katika mashule za upili ni mwalimu mkuu wa shule ya upili ya wavulana ya Kaptama, na vile vile pia ni kama pia mweka hazina anatoka pale pale, Madam Jacqueline Mwetuny.
Yeah, Kaptama. Yeah.
So na huyo Madam Jacqueline Mwetuny ndiye amekuwa kocha mkurugenzi wa wanafunzi wale 17.
Wow.
So tuliweza kuingia ground tukafanya ile homecoming ya wale wanafunzi wote 14 katika shule ya upili ya wavulana ya Kaptama, na tukapata kugundua ya kwamba wanafunzi watatu waliweza kufanya vizuri sana.
Yeah. Yes.
At least kuna mwanafunzi wa shule ya msingi sijajua kutoka maeneo ya Kopsiro kule Kapkirwok somewhere there, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kapkirwok ndiye ameweza kutuletea silver. Silver.
Wow.
Tunapozungumza hivi tuko na silver medal katika eneo bunge la Mlima Elgon, na huyo mwanafunzi anatoka sub county ya Kopsiro.
Wow. Very impressive.
Kopsiro, kwa sababu hiyo ni Kapkateny na Chepyuk ward na make Kopsiro sub county.
Sub county. Yeah.
Alafu wale wengine wawili, mmoja anatoka shule ya upili ya Kungiti
Yeah.
ambaye alituletea bronze medal.
Wow. Yeah.
Alikuwa nambari 3 katika
Second runners up.
nyika za mbio za cross country kwa namba 3 na akaleta ile bronze.
Wow. Yeah.
Msichana anaitwa kwa majina Dorcas Chepwemoi. Alafu vile vile pia kuna mwanafunzi kutoka shule ya msingi ya Kimobo.
Yeah.
Kimobo.
Home ground.
Hiyo bado ni Elgon Ward.
Bado ni Elgon Ward.
Na bado ni Mount Elgon sub county.
Bado ni Mount Elgon sub county, Mount Elgon constituency.
Pia akatuletea bronze.
Wow.
Bronze.
Yeah.
So Mount Elgon kwa ujumla wamepata medals 3.
Yeah.
Moja ya silver na mbili za bronze.
Yeah.
Tunasema kongole sana kwao.
Yeah.
Tulifanya kufanya interview kidogo na walimu, tukafanya interview na watoto wenyewe na hata vile vile pia wazazi wao.
Yeah. Eh?
Belinda.
Bronze.
Belinda. Ai, iliandikwa tu vibaya. Belinda ndio silver.
Aha.
The only silver from
Kimobo.
no, not Kimobo. From Kopsiro sub county.
Sub county. Yeah. Yeah.
Okay, so hayo ndio mambo ya leo mtazamaji.
Yeah.
Na hatujakaa mambo mengi, weather naona imekubali na naona sasa hii iko sina namna gani?
Yeah. Giza tu kidogo ni giza tu ndio inajaribu kuingia, but it's a chill evening. Chilly, calm and chilly.
Chill evening. Yeah.
Yeah.
So hayo ndio mambo ya leo mtazamaji wetu wa Mzima Wells.
Yeah. Yes.
Na karibuni sana Mzima Wells mshe.
Labda sijui kama kuna wenye wanatazama tu tuwatambue labda. Na unajua nyuma ya kamera leo ni nani? Nyuma ya kamera ni Zuri Daniel. Mwanze ndio ako nyuma ya kamera kidogo, akituchapia wa mazungumzo haya, nikiwa na mzee mzima Igwe the Boy, Igwe the Boy, trying to catch up kidogo hapa Mount Elgon. Nafikiri kidogo watazamaji wetu labda tu kidogo kuna tatizo la network.
Wallahi wallahi nimehang.
Perhaps we are having an issue with network, lakini nafikiri tu Mambo itakuwa sawa. Zuri Daniel mwenyewe akiwa nyuma ya kamera, behind the scenes. Aha, thank you very much. Tumeweza tu kuambiwa, tumeweza kujuzwa yale ambayo yaliweza kufanyika maeneo ya Kaptama, whereby you had a homecoming ya the athletes from Mount Elgon. Tumeambiwa waliweza kushinda silver. Oh, yafaa ikae hapa chini. This one is- So waliweza kushinda silver medals, pia tulikuwa na bronze, and all these students are from Mount Elgon, which means we're having a lot of talent in Mount Elgon. Tumekuwa tu tukiwaambia, tukijaribu kufanya ile talent tour. Tumeona wengi ni waigizaji, wengi pia ni waimbaji. We have a lot of talent in Mount Elgon. Kama leo ni wale athletes walikuwa wameweza kufika na mzee Igwe the Boy alikuwa akiweza kukaa. Labda tu my second question ambayo nilikuwa nimeuliza, the challenges, most of the challenges that you face as a journalist hapa ukiwa ground.
Ya challenges ziko mob sana, na wakati mwingine unapata ya kwamba network inakataa.
Yeah. Kama saa hizi ndio.
Umeingia kwa events, fika pale net ni mbaya mbaya kuruka, unajaribu all lines inakataa, unaingia Airtel, Telecom, Safaricom, unaona inachoma ile bet. Wakati mwingine pia mambo na barabara, unapata event mahali unaenda haipitiki, haswa sana msimu wa mvua, barabara mtelezi, unapata matope ni mingi ama sijasema ni kingi.
Transport. Yeah. Ni sawa tu wewe, sijali, sijali.
Bora wameelewa.
Bora watu wetu wameelewa.
Unaona matope ni mingi sana kwa barabara, so kuingia penye unaenda haitakuwa poa.
Yeah. Ndio.
Wakati mwingine pia unajua kama saa hizi hivi unaona kamera ni kama giza giza kidogo.
Kidogo giza kidogo.
Unaona pale lighting pia inakataa ku support.
Inatusumbua kidogo, especially outside broadcast.
Unaona hatuonekani vizuri, wanang'ang'ana mpaka hata watu wanaboeka, wanasema wanaamua ai bwana, sasa haionekani.
Watu wanang'ang'ana kututazama sana. Yeah.
Ni sauti tu tunaona inasikika, Sauti inasikika misi, lakini hatuonekani. So hiyo ni baadhi ya hizo vitu. Nyingine ni kwamba unaweza enda mahali kumbe wewe umesema wewe ni wa ile mrengo ingine kisiasa, so maanzo unakataliwa ground.
Challenges.
Wanakuambia bro, usicover anything hapa, don't cover anything.
Yeah. Wewe lazima, yeah.
Wakati mwingine pia unafika kwa event wanakuambia kwamba "Ai, hii nini yako ni Facebook tu bwana, tulidhania ni TV, yeah?
Ni mbona channel, ni channel gani kwa TV?
Ni channel gani bwana eh? Eh? Ni channel gani kwa TV eh?
Kwa TV.
Ama ni namba ngapi kwa TV eh?
Kwa Zuku.
Free to air
Inapatikana wapi kwa Zuku?
Kwa unaanza kutapatapa, ndio unakula mdomo, unajua ilikuwa eh? So msee kwenda kuelewa imekuchukua muda kwanza sasa sana ukideal na wazee mpaka huko mpaka ono abaringa tegore bwana ngate kuito bas hiyo sasa wenyoru mbasange mbono mbagogo Samuel so baba ara kege sanu station ngonu ya mmoja la pasumut inakuwa kazi ngumu ku explain kwa gogo na huyu gogo ako na simu mulika mwizi.
Yeah, angete bana tsa abaromvana. Ngumu kwenda kupata, yeah. Yeah.
Hizo ni baadhi ya changamoto ambazo tunapitia.
Sure. Like in short unajaribu kusema users wa hizi smartphones, like for us, the only platform whereby tunaweza tukapata na tunaweza kufanya mambo yetu maybe ni YouTube, Facebook, TikTok, tuseme all social media platforms, but watu wengi wa Mount Elgon hawana hizi smartphones kama venye watu wanafikiria, and this is where we put our content. Hapa ndio vitu zetu mingi ziko, so it becomes very hard for people hata kupata hii content, maybe. Yeah, thank you very much. Naona my director hapo nyuma, thank you very much, ameweza tu kucheza kama yeye sasa, at least light si mbaya, amecheza kama.
Naona si mbaya. Si mbaya.
Thank you very much, our director hapo nyuma anaitwa Zuri Daniel, wengi tu mnamtambua pia, ako na Facebook account pia, ukitaka tu kumfollow na kujua tu mengi zaidi kumhusu ni Zuri Daniel. Pia she's a co-host hapo Elgon TV, anachapa tu kazi mzuri pia hapo Elgon TV. These are some of the people ambao wanazidi tu kutuchapia kazi mzuri, ingawa kidogo huwa tunapata. Labda niulize, ingekuwa vizuri sana, ningependa sana kuzungumza na Zuri because sometimes she faces hii kitu inaitwa cyberbullying.
Wacha akuje.
Kidogo kuna watu wanataka kuleta cyberbullying, na unajua si wewe peke yako, a lot of yeah, thank you very much, Zuri Daniel. Kwanza maybe usalimie watu wangu wa the platform.
Hello Wakenya, hello, this is Ground Zero na tuko hapa Kaptama.
Yes. Yes. Yeah.
Well, kwa majina mimi tu najulikana kama Zuri Daniel pale Elgon TV. Na nadhani wengi wananijua.
Yeah.
Yeah.
Thank you very much, Zuri. Unajua since ukuje kwa hii mambo ya media, like we are very much aware maybe hukuanza hii story za media, wewe ni mtu umekuwa ukitraina mtu kama mi have seen you, mi nimeona progress yako. Ulikuja venye tu ilikuwa hivyo, but right now mi naweza sema umegrow, but na si wewe peke yako, hata sisi sometimes kuna hizi critics, hata siwezi ita critics because critics ni mzuri. Unajua mtu akisema umefanya hivi vibaya, saa zingine rekebisha kwa njia hii, that one unaweza elewa, but we have those people wenye tu wanakataa everything, hataki kuona like maybe ndio umeanza tu kuwa mbele ya kamera, na unajua kuwa mbele ya kamera si rahisi venye watu wanafikiria, lazima it take time, it should take time nini ndio uzoee.
Si rahisi. Ndio hiyo sasa.
So wewe umefika tu mbele ya kamera unajaribu kufanya your thing, si kila mtu anaweza fanya by the way. Wewe tu umejitolea, acha mi nifanye because hakuna mwenye anaweza fanya. Alafu watu tena wanaanza kucritique, oh, hujafanya hapo vizuri, hujafanya hapo. Na yes, unakubali sijafanya vizuri, mimi tu ni practitioner. Unajaribu tu, au unajikaza tu, unajituma tu.
Najituma.
Unachukuliaje hizo critics by the way? How do you always, na unajua ni social media, ni mtu hata hakujui, hujai kutana naye, lakini anaongea tu mbaya.
Sometimes huwa na feel vibaya, yani nasikianga tu ni reply hiyo comment, lakini kitu inanikataza tena, nasema hii ni job. Hii ni job. Achana nayo tu. Sometimes huwa nauliza Igwe, nifanyeje huyu mtu? Ananiambia ah, hizo ni vitu za kupita. In fact wakiongea hivyo, wakisema, wakicomment vibaya, mtu anataka kujua kwani hii ni nini walikuwa wamecomment vibaya, wanaamua kukufollow.
Exactly. Yeah.
Sasa alafu sometimes unashinda unapata mtu amesema, oh, I don't follow Elgon TV. Kwa nini?
Yes.
Ati oh, anashinda amepost kienyeji, sija amepost nini.
Yeah.
So mimi kwanza kuna mmoja huwa anapendaga sana kucomment pale voice note, anasema tu mimi nilikataa hiyo media inapost kienyeji. Hiyo media ni ya kupost kienyeji. Akishua mimi huwa napostiwanga kila mara. Mimi nikipost is either tunaenda job.
Hapana, si. Yeah. Yes. Na ni kama crew yani, unapostiwa tu kama crew member.
Yeah. Na mimi sijapostiwa hapo kama sijui oh, sijui mtu fulani maybe lover.
Yeah.
No. Napostiwanga kama tuna mfanyikazi wa Elgon TV.
Yeah. Kazi, exact. Yeah.
Yeah.
So unajua siwe peke yako, sometimes like we have seen a lot of these celebs by the hata ikuwe ni kina nani, unaonanga hizo negative wewe acha mchezo, unaonanga hizo negative comments wenye huwa zinakuwa like you are used.
Hazikosi. Saizi mimi hizo hazinishtui.
Unajua sometimes hiyo ni kitu inaweza kukubring, like mtu tu anaongea kitu mpaka unashangaa, huyu mtu amesema. Najua siwe peke yako, ni a lot of media personalities by the they always face this thing.
Unajua kuna kitu ilikuja ikanifanya nikakomaa. Niliona ukifuatilia hizi pages zingine, hizi platforms zingine, comments ziko mingi tena sana, zile mbaya mbaya. Of which nilisema ah, kumbe ni vitu za kupita tu, hazinisumbui akili.
Yeah. Like unaona hapo hapo the platform sometimes watu tunasikia watu wanasema najua tunapenda transparent glass na with a colorless drink. Sometimes wanasema hawa jamaa wanapiga show na wakikata ka drink mwanze. Unaweza kata kweli ka drink for 3 hours na bado tu uko sober. So maybe
But unajua mtu anaweza kuwa na tu mistake. Si huwa tukunywe. We don't take alcohol. So mtu akiona tunakunywa maybe ni soda, juice hivyo tu.
Ka drink. Yeah.
But si hatukunywangi.
Some just colored drink.
Hey, hey.
Yeah, colored Coke.
Especially hiyo Coke. Sasa nilikataza achangi kubuy Coke.
Acha kubuy Coke. Watu wanaweza fikiri pia sisi sometimes as Mzima Wells we face that maybe hizo kama watu jamaa wanakunywa pombe wakiwa kwa show, but in real sense ni si pombe na maji tu.
Sio watu kunywe. Challenge, si ndio? Lakini si pombe, si ndio? Sometimes hata mtu unakuwa unajienjoy tu na maji yako kwa glass.
You know sometimes, hebu ambia watu kupiga show 3 hours venye si rahisi.
Maji warm water. Si rahisi, unapiga show hadi unasikia hapa koo imekauka. Si mchezo, haikuangi rahisi by the way.
Si mchezo. Aha, maybe kidogo ni nini tuseme very exciting in this? What is so exciting in this kwa hii kazi ya media venye umeanza kuichapa right now, umeanza tu kuwa pro na kitu yenye inakubamba,
Mimi sasa nasema aje hapo.
kitu tu yenye that's something that keeps you going.
Mi hata sijui ilikuja ikaingilia wapi.
Passion kidogo.
Ilikuja tu ikaingia kidogo tu. Lakini haikuwa. Lakini saizi tu nikipata job mi napiga.
Zamani kidogo.
Nafanya nzuri tena sana.
Ukikosa kwenda field huwa unasikiaje? Acha tu ile mambo ya no, unajua ni kazi ushazoea, ni kama tu mtu mwenye Asiposhika jembe hivi kidogo, wewe ukikosa kwenda field umetulia tu kwa nyumba.
Nasikianga nimechoka, yani nalala juu hakuna kitu nafanya kwa nyumba. Ni kulala tu. Sasa hakuna haja niboeke. Nasemanga
Alafu maybe this question, what's the most ile moment yenye ilikuwa the most frustrating moment ishai kufanyikia in this job, ama kitu tu yenye ulifeel, manze hapa leo?
Kitu ya kwanza nilifeel mara ya kwanza nikienda job, nilipewa niende job. Mara ya kwanza nikapewa job ya kwenda kustream live matanga. We, umaisikia kusimama 5 hours?
Na upewi maji.
No. Tena hiyo maji sometimes tunaitishanga tu kwa kiburi, nisaidie maji.
Hakuna mtu anakumbuka. Maji, yeah.
Kusimama 4 hours. Saa hiyo maybe hukubeba umbrella. Jua na iko tu imekuangalia hivi.
Jua. Imegonga.
Ah, mara ya kwanza karibu ni lose hope, na nilisema mimi siendi.
Hii ni kazi gani?
Kwanza nilikataa, kwanza sema mimi siendi.
Mi siwezi enda field.
Siendi. Eh.
Alafu pia hapo watu waoni, huyu amesimama hapa.
Ndio hiyo.
Yafaa hata ukifika ni chakula.
Sometimes najaribu hadi nataka kuinama kidogo, najaribu kunyorosha mgongo, lakini sasa unachunga pia hiyo kamera.
But kazi itaharibika. Kazi, yeah. Wow, that one is a very wonderful session. Right now manze, wale watazamaji wetu wa Mzima Wells, I'm having this conversation na Zuri Daniel. She is one of the media practitioners hapa Mount Elgon. Tumekuwa tu ground hapa Kaptama tukasema let's have a conversation kidogo. She's one of the co-host pale Elgon TV, I think one of the directors. Wanazidi tu kutuchapia kazi safi. Tumekuwa tu hapa Kaptama maeneo ya field, tunasema ground zero. Na pia venye mnaweza ona kwa background hapo, those are students pia wanaweza tu kupita pita wakitoka shule, tukiona maneno iko namna gani. I'm having a conversation with Zuri Daniel. That one hiyo nafikiri hiyo ndio jina yako kila pale.
Eh, hiyo ndio jina yangu.
TikTok uko na unapiga content TikTok?
Eh, najiita Zuri Dan.
Unachapa content TikTok?
Ah, hapana, si rahisi, ni zile zangu tu za kujibamba.
Za See, it's not for the public labda.
Ah, public.
Yeah. Hauna content za public hapo TikTok?
TikTok.
Kidogo content yenu yako main iko Facebook ama?
Ni Facebook tu.
Facebook tu.
Eh, lakini pia TikTok niko tu sawa huko.
Ah, wow. Maybe an advice to any young lady, especially ladies. Unajua sometimes ni ladies ndio wanaogopa kufanya hii kazi. Maybe an advice to those young ladies wenye wangeweza taka kujoin this media fraternity, pia wanataka kuchapa hii kazi.
Wanaogopa. Nawaambia kujoin hii kazi si mbaya, lakini inataka mtu mwenye anajituma. Si rahisi vile. Yafaa ujitume na ukuwe na roho. Mimi naambia tu hivyo.
Those ladies, unajua sometimes mdema anasema mi ni msichana ndashika aje kamera, vitu kama hiyo.
Na wache uoga, uoga.
Unajua it's by then unajua chenye wewe unafanya si kila lady anaweza fanya.
Angejua venye kushika hiyo kamera ni smart.
Very few of them. Mtu anasema unajua it takes confidence maybe, yeah, you just have a tete to them.
Hadi mimi unajua mara ya kwanza ilikuwa inanichukua muda. Hadi ilikuwa sikuwa napenda kubeba kamera, nikifika mahali naambia Igwe beba kamera, sibebi.
Kamera,
Ndio nilikuwa naogopa.
But to that particular young girl, unaweza mwambia akuwe confident.
Again to ile courage ya kubebana na hiyo kamera.
Yeah. Maybe to those, thank you very much. Maybe you're a lady, maybe you're a lady and saa zingine ungependa to join this media fraternity. Tuko na Zuri Daniel. Unajua watu yafaa pia wakupate wajue uko wapi so that they can be encouraged.
Wanijue niko wapi.
Ukuwa unaongelesha wasichana waambie, manze, hii job si ya madem peke yake. Hii job ni ya kila ongelesha that young girl, achana hata na ule, talk to that young girl.
By the way.
Ule tu msichana mdogo, maybe she looks upon akikuona wewe. Unajua kuna wengi by the way hujui. Kuna wengi wenye huwa wanaona kama ule mdemu ako kwa kamera, hata mimi naweza taka kuwa kwa kamera. Maybe to the critics, wale critics wenye ni wanaume, maybe critics that are men, maybe naweza waambia nini? Hakuna kitu. Thank you very much watu wa the platform manze. I'm having a very beautiful conversation hapa na Zuri Daniel. A very beautiful one manze. We're enjoying the show. Mambo tu iko safi hapa manze. Trying to encourage that particular young girl Mwenye angependa kujoin the media fraternity manze. Zuri Daniel is one of those ladies ambao wanazidi tu kuchapa hii kazi ya media. So if you are a young lady na pia ungependa kuchapa hii kazi, yeah, wakupate wapi? Maybe your Facebook handles nini, Twitter?
Facebook tu mimi niko na account moja hiyo Zuri Daniel.
Yes.
Na wengine maybe wanaweza nitafuta, niko na pia ile account yangu tu yenyewe ya
Private. Manze unajua hii ni ya kazi. Maybe
Igwe's Girl. Igwe's Girl.
Kuna yenye inaitwa Igwe's Girl.
Igwe's Girl, eh.
Wow. Hey, kwanza uanza Zuri Daniel. Kuna kitu mimi nataka kuuliza by the way. It's a bit personal. Igwe hayuko wapi? Nyinyi mlimeet na Igwe lini?
Ah, hapo achana nayo.
Ama ni private sana? That one is niachane nayo.
Hiyo nipangie siku.
Hiyo ni kupangia siku.
Ni story tamu, nipangie siku.
Haya, najua that one is a very beautiful story. Haya, kuna hii kitu yenye nafikiri hata nishai kuuliza when we are not online, this conversation yenye unajiita pale Zuri Daniel.
Yeah.
But kuna jina yako fulani, kuna jina yako yenye watu fulani wanajua. Why Zuri Daniel?
Zuri Daniel.
Yes.
Mwanzo nilikuwa najiita Zuri Kips.
Yeah. Zuri Kips.
Of which Zuri Kips inamaanisha Zuri Kips a boy. Nikakuja nikawaza, nikaweka tu, nikaamua tu, sijui hata ilitoka nikaka Zuri Daniel.
Zuri Daniel.
Eh.
Si hii Daniel ijatoka huko kwa mkuu. Daniel ijatoka kwa mkuu.
Hapana.
Hiyo iko tu na Zuri.
Pia anaitwa Igwe.
Igwe yeye anaitwa Daniel Kiprotich.
Igwe. Eh.
Igwe the Boy. Igwe hiyo ni jina ya kazi.
Umesema nani nani?
Igwe the Boy. But Daniel Kiprotich ndio jina ya M-Pesa.
Igwe the boy. Ni jina ya Mpesa.
Yenye wakiweka ina, alafu hapo ndio nikasema, alafu pia kuna Zuri. Unajua ile Zuri ya Safaricom?
Yeah, najua.
Was it from maybe kitu
Hiyo Zuri ilitokana na nilikuwa nasoma Kaimosi.
Yes.
Sasa nikawa na ma friends wangu kwa plot tu.
Yeah.
Hadi sijui hiyo jina ilikuja aje tu, nikasikia nikajipata tu inaitwa Zuri Zuri. Kwanza kuna boy fulani alikuwa anapendanga tu tumezoeana naye, akaniambia na wewe ni Zuri. Hivyo tu sasa nikajikuta najiita Zuri.
Oh, Zuri Daniel.
Eh.
Wow. It's a very beautiful name, like hadi Safaricom if you want to, kuna ile kitu inaitwa Ask Siri for Google, alafu Safaricom ni Zuri, Ask Zuri.
Yeah. Eh.
So like it's a very beautiful name manze. Tuwa pale manze, mtu wa Mzima Wells ama the platform top. Tulisema mkifika hapo ndani bwana, watu tu wasikae ndani.
Tumeni comment.
Bwana andikeni hapo.
Comment.
Saizi
Ama hujapenda hii show yangu na wewe.
sasa manze, saizi sasa wamenyamaza manze, sijui, but they are watching.
Wamenyamaza after kuona Zuri.
Hapo usiai kuwa by the among the things yenye mimi naweza sema sometimes yenye inakuanga ngumu especially for live broadcast. Unaweza kuwa uko hapo, acha siku hizi hata inaonyesha. There is a time haikuwa inaonyesha wase wenye wana watch.
Inaonyesha
Imagine unapiga show na unaongea peke yako. Ushaifikiria kitu kama hiyo?
Ndio hiyo.
Unapiga show na uko peke yako.
Most of the time tulikuwa tunapendanga kudelete. Tulikuwa tunapenda kujua hakuna mtu.
Una delete.